Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Novemba 24 mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu uliye mbinguni, asubuhi ya leo wana wako na binti zako tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo lako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mwokozi mwenye huruma. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 9 na ile aya 22. Neno la Mungu linasema, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Ni mara ngapi roho zilizokaushwa na kuwa ngumu kwa sababu ya dhambi zimetoa mwangwi wa ombi hilo? Na kwa roho zote, jibu la Mwokozi mwenye huruma ni yote yawezekana kwake aaminie. Imani ndiyo kamba inayotuunganisha na mbingu na hutuletea nguvu ya kukabiliana na nguvu za giza. Kwa njia ya Kristo, Mungu ametoa njia kwa ajili ya kutiisha kila tabia ya dhambi na kupinga kila jaribu, hata kama lina nguvu kiasi gani. Lakini wengine huhisi kuwa hawana imani, na kwa njia hiyo wanakaa mbali na Kristo. Hebu roho katika hali yake ya kutokuwa na msaada na kutokuwa na thamani wajitupe juu ya rehema ya Mwokozi wao mwenye huruma. Usijiangalie mwenyewe, lakini mwangalie Kristo, yeye aliyewaponya wagonjwa na yeye aliyefukuza mapepo wakati alipotembea miongoni mwa wanadamu, yule yule mkombozi mwenye nguvu hata leo. Imani huja kwa njia ya neno la Mungu. Halafu shika ahadi yake, yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yohana Mtakatifu sura ya 6 na ile aya 37. Anguka miguuni mwake ukiwa na kilio, Bwana, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Huwezi kupotea ikiwa unafanya hivi kamwe. Katika kipindi cha muda mfupi, wanafunzi waliopata upendeleo waliona kiwango cha juu cha utukufu na kiwango cha juu cha kudhalilishwa. Waliweza kuona ubinadamu ukibadilishwa na kuwa na sura ya Mungu, na kuuona ubinadamu ukiwa umeshushwa na kuwa mfano wa Shetani. Kutoka katika mlima mahali alipokuwa ameongea na wajumbe wa mbinguni na mahali ambapo alitangazwa mwana wa Mungu na sauti kutoka katika mng'ao wa utukufu, walimwona Yesu akishuka na kukutana kituko cha kusikitisha cha kuchukiza, mvulana mwenye pepo akiwa na uso ulionyumbulika, akisaga meno katika misukosuko ya uchungu ambao hakuna nguvu ya mwanadamu ingeweza kutoa msaada. Na huyu mkombozi mwenye nguvu ambaye saa chache tu kabla alikuwa ametukuzwa mbele ya wanafunzi walioshangaa, anainama kumwinua mhanga wa Shetani kutoka ardhini alipokuwa akijinyonganyonga, na akiwa na afya njema ya akili na mwili, anamshika na kumkabidhi kwa baba yake na nyumbani kwake. Ulikuwa mfano halisi wa tukio la ukombozi. Yeye aliye na uungu kutoka katika utukufu wa Baba aliinama kumwokoa mwanadamu aliyepotea. Tukio hili liliwakilisha utume wa wanafunzi, sio tu juu ya mlima wakiwa na Yesu, katika saa za mwangaza wa kiroho ambapo maisha ya watumishi wa Kristo yanapaswa kutumiwa. Kuna kazi kwa ajili yao ambayo inapasa waifanye chini ya mlimani bondeni. Roho ambazo shetani amezifanya mateka yake zinasubiriwa kusikia neno la imani na maombi ili kuziweka huru. Katika tafakari zaidi, mwandishi anaandika maneno haya akiuliza, je, niko tayari kushuka na kwenda chini kiasi gani ili kuwaokoa watu waliopotea walio karibu yangu? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tumefikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.